Nafikiri ukienda kwenye records vilabu vya nje ya Dar es Salaam ambavyo vimewahi kuanza ligi kwa performance nzuri, itabidi urudi nyuma miaka na miaka kumbuka performance za ubora na aina kama hii hapa. Itabidi urudi nyuma ukumbuke performance za Majimaji ya Songea 98, itabidi urudi nyuma performance za Tukuyu Stars ambayo inapanda ligi kuu all the way 88 hadi inaenda kuchukua ubingwa. Performance ya timu ya nje ya Dar es Salaam ambayo mpaka kufika round ya 8 imeclaim almost asilimia 92 ya alama zote walizopaswa kuwa nazo. Alama 22 kati ya alama 24 walizopaswa kuwa nazo. Ni dhahiri kwamba hii ni timu ambayo tayari imeshajipata. Inaenda kukutana na Young Africans ambayo ndio kipimo cha mwisho. Uliuliza pale kwa Nasri pale awali kwamba je, kufikia nyavu za Djigui Diarra ni kitu ambacho kitawezekana? Wamesha prove hivyo ndani ya huu msimu na kabla ya huu msimu. Ndani ya mechi zao 8 walizozicheza msimu huu zote wamefunga magoli timu ya Singida Black Stars, ikiwemo mchezo uliomaliza goli 1-1 dhidi ya JKT, walifanikiwa pia kutikisa nyavu. The rest matokeo ya ushindi manake ni dhahiri kwamba walipata magoli. Isipokuwa mtihani wao wa leo hapo utakuwa pale ambapo watapaswa kwenda kujipima mbele ya Khalid Aucho. Kabla hujaenda kufikia safu ya ulinzi ya Young Africans, maarifa yako ya kwanza ni namna gani ambavyo unamuondoa kwenye mchezo Khalid Aucho. Je, mwalimu Patrick Aussems atakuja na mkakati gani wa kuweza kuondoa kimbinu midfield ya Young Africans inaongozwa na Khalid Aucho? Kitakuwa ndio kipimo cha kwanza. Young Africans wanacheza in numbers. The moment wana defend, the moment wanaenda ku attack, mahali pote unaona wanakuwa na utajiri wa namba ya watu ambao wanakuwa kwenye matukio yote mawili, pindi wana defense na pindi wanapoenda ku attack. Sio ajabu ukienda kukavuka kwenye nusu ya pili ya Young Africans utakuta kuna watu 8 mpaka 9 wapo nyuma ya mpira wanasupport eneo la ulinzi, lakini kwenye kuataki pia mipishano yao ni haraka na wanaenda kufika kwenye eneo lako. Nyakati ambapo wanapoenda kuataki kwa haraka wakaja kwenye eneo lako, wapo 7 wapo 8, wewe ukaiwini mipira kutoka kwao, ukienda kuwataki wao inabidi kwanza uweze kumbreak Khalid Aucho, kitu ambacho ndio imekuwa siri nzima ya mafanikio ya Young Africans misimu hapa mitatu. Je, Patrick Aussems atakuja na mbinu gani ya kuweza kumtoa kwenye reli Khalid Aucho? Je, siri yake ya ushindi itakuwa kwa Zawadi Mauya ambaye amefanya mazoezi kwa muda mrefu sana akiwa anaijua Young Africans, kama ndo ataingia kama cheat code leo, ni jambo la kusubiri na kuona.
Na anaijua Young Africans pia.
Young Africans kipimo cha ubora wa ligi yetu ni sahihi kabisa.